العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maashara sala, na tufate mwenendo na suna na hulka za Sayyiduna Muhammadun salawatullahi wasalamuhu alayhi. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, Jumaa iliyopita ndugu zangu, tulizungumzia katika hutuba yetu kisa cha Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu wa arda anhu, na tukachukua madha nastafidu min qissati Bilal ibn Rabah, nini tunafaidika katika kisa cha Bilal ibn Rabah ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi, ishtaqat aljannatu ila thalathin, janna imejipamba ikawatamani watu watatu. Mtume akawataja Bilal ibn Rabah na Ali bin Abi Talib na Ammar bin Yasir. Umar ibn Khattab alikuwa akitajwa Abu Bakar mbele yake, anasema Abu Bakar sayyiduna wa ataqa sayyidana, Abu Bakar ni bwana wetu na amemwachia huru, ataqa sayyidana. Nani? Bilal ibn Rabah. Sasa leo njoni tusome hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amepokea Abdullah ibn Mas'ud anasema, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma yaji'u aqwamun tasbiqu shahadatu ahadihim yaminu wa yaminuhu shahadatahu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairu nnasi qarni, bora katika watu ni katika karne yangu hii. Yani Mtume anamaanisha karne yeye na masahaba. Thumma alladhina yalunahum, watu bora katika karne nyingine ni wale watakayekuja baada ya masahaba ambao ni tabi'un, ambao tabi'un wamewaona masahaba hawakumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma alladhina yalunahum, kisha bora katika watu ni wale watakaokuja baada ya tabi'i, tabi'u tabi'un, ay tabi'u tabi'ina, wale waliokuja baada ya matabi'i salafu salih. Kisha Mtume akataja katika zama hizi akasema, thumma yati aqwamun thumma yaji'u aqwamun, kisha watakuja watu sema tasbiku shahadatu ahadihim, mtu anatanguliza ile witness, ile ushuhuda, shahadatu zuri, kushuhudia katika mambo ya uongo, yaminu, imani yake, wa yaminu shahadata, na ile imani yake tena ndio ile ushuhuda wake ama ushahidi wake na ile witness yake. Nini maana yake? Imamu Nawawi ana katika Shurahul Hadith anasherehesha, anasema kathratu shahadatu zur wal yaminu, katika akhiru zamani itakuwa ile kathratu shahadatu zuri, watu wanashuhudia katika mambo ya uongo na kuapa apa kutakuwa ni kwingi zaidi. Yaani mtu hajaambiwa aape, lakini unamwambia wallahi billah, unamkuta anasema wallahi billah. Ukimuuliza wewe unajua maana wallahi billah, don't care. Akitaka kuchukua kitu wallahi billah, anacheza na jina ya Allah, anafanya istihzai na jina ya Mwenyezi Mungu, tena na hapa bila wasiwasi yoyote. Yeye utamkuta anasema wallahi billahi wa tallah, na ukimuuliza wewe unajua maana yake wallahi billah? Alhasil ndo katika zama hizi annasu la ya'maluna ma alqur'ani, watu hawafanyi muamala na ile alquranul karim, hata hatufati maneno ya Allah. Mfano, tizama msikiti wetu, hutuba imeshaanza, lakini utapata ni safu mbili ama safu moja na nusu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah. Itakapoadhiniwa, ukisikia adhana kwa ajili ya salati aljum'a, fas'au, nendeni haraka kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wadharul bai'a, acheni kuuza na kununua.
Nendeni haraka kumtaja Allah, wadhkuru llaha kathiran, na mumtaja Allah ili la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu katika mambo yenu. Lakini hii aya ya Mwenyezi Mungu hatuifanyii kazi. Inaadhiniwa, mtu anaendelea na shughuli zake. Inaadhiniwa, mtu ndo mwanzo anapiga stori, mtu alhasir anazunguka anarudi, au mtu hajaoga. Wapi tunaifanyia amali aya ya Allah subhanahu wa ta'ala? Alhasil ndio hii hadithi Mtume anasema ni katika umma huu. Mtu anaweza kumkuta na hapa tuna jina ya Allah, anachukua kitu fulani anaapa hata bila kuambiwa hapa, yeye anaapa wallahi wa billah. Unacheza na maneno ya Allah, unacheza na jina ya Mwenyezi Mungu. Ni katika zama hizi kathratu shahadatu zuri itakuwa ni nyingi zaidi, mambo ya uongo na ushuhuda wa uongo, alhasi wal yaminu, na jambo la kuapa hapa bila kuangalia alhasi, nani unayemwapa bila kuangalia ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo biidhnillahi ta'ala, ndugu zangu, nataka tutaje kisa cha mmoja katika tabi'i ambaye Mtume anasema kisha ni katika umma bora, karne bora. Ni nani? Hasan ibn Yasar. Hasan ibn Yasar maarufu, kitaja watu wengi wanamjua Hasan al-Basri. Hasan ibn Yasar mama yake ni nani? Au baba yake ni nani? Baba yake anaitwa Yasar, Maula Zaid ibn Thabit. Mama yake ni nani? Khairatu au Khaira. Na kunia yake anaitwa nani? Kunia yake anaitwa Abu Sa'id. Baba yake Yasar alikuwa ni maula wa Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit ni katibul wahyi inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akiandika wahyi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume Jibril akija akimtelemshia aya katika Qur'ani ama sura katika Qur'ani, Mtume anamwambia nitieni Zaid bin Thabit. Akiandika wahyi katika ngozi ya ngamia, akiandika wahyi katika mawe, Alhafidh Zaid bin Thabit. Na ndio Mtume akamtuma aende akasome lugha ya Mayahudi. Zaid akaenda akasoma kwa muda wa siku 17, akawa amejua lugha ya Mayahudi. Sasa kitabu kilikuwa kikija au Mtume anataka kuandikia risala, barua, anamuita Zaid bin Thabit ndio anaandika. Na Zaid bin Thabit ndio ametumiwa na Abu Bakar Siddiq katika kuikusanya Qur'ani na kuiweka katika mashafu moja. Sahaba wa Mtume Ansari radhiyallahu anhu, huyu ndo alikuwa ana kijakazi wake ambaye ni nani? Ni Yasar, maula wake. Maula ni yule mtumwa aliyoacha huru, anaitwa maula. Na Khaira alikuwa ni maulatu, kijakazi wa nani? Ummu Salama. Ummu Salama ni katika ummahatul mu'minina. Ummu Salama ni katika, anasema kathratu min azwaji Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ilma, asema akmal nnasi fil arabi aqla wa aktharuhum fadla. Hizi ni fadla na sifa za nani? Za Ummu Salama. Na amepokea hadithi nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa aktharuhunna riwayata anhu, ni katika wake zake na Mtume wengi waliopokea hadithi za bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ummu Salama amepokea hadithi 387 haditha, hadithi 387. Kuna katika hadithi zingine ukisoma ani Ummu Salamata, jina lake anaitwa Hindu binti Suhail ama Hindu bintu Abi Umayya. Hasa maulati wake ni nani? Khaira. Sasa huyo Khaira akaolewa na Yasar. Sasa wakamzaa mtoto ndo huyo Hasan. Baada ya kumzaa mtoto Hasan, ikaja ile tabshiru kwa Ummu Salama, akasema maulatu wako Khaira. Na Ummu Salama alikuwa akimpenda sana Khaira, sema shauqa, alikuwa ni athiratan ila qalbi habibata ila qalbiha. Basi Ummu Salama akaambiwa maulatu wako amezaa ghulam kijana. Basi Ummu Salama akasema nileteeni. Baada ya siku 7 yule Khaira akambeba yule kijana wake akamleta kwa Ummu Salama. Ummu Salama alivyomuona tu akamuuliza swali, asamaiti ghulamaki ya Khaira, umempatia jina kijana wako ewe Khaira? Basi yule Khaira akasema kalla ya ummahu laqad taraktu dhalika laki, asema fakhtari lahu min alasma'i ma tashaina, nimekuachia jambo la kumpatia jina ni wewe, chagua katika majina mazuri unayoyataka umpatie huyu Hasani.
Basi Ummu Salama katika Ummahatul Mu'minina akasema nusamihi ala barakatillahi alhasana, asema tutampatia jina kwa baraka ya Allah. Jina lake ataitwa nani huyo ghulam? Ataitwa Hasan, Hasan bin Yasar. Kisha kama anasema farafaat yadaiha wadaat lahu bisalihi duai, akamwombea dua nzuri. Na hapa kuna mafundisho ndugu zangu Waislamu katika tarbia. Mtoto akizaliwa kabla ya siku 7 katika suna anapatiwa jina, na baada ya siku 7 ananyolewa zile nywele zake zote. Yule mtoto zinapimwa katika gramu fulani, kama ni gramu 20 basi inatolewa sadaka, ama anachinjiwa mbuzi, anafanyiwa aqiqa. Haya ndio katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha yule mtoto anaombiwa dua, na Ummu Salama alikuwa akimzungusha yule mtoto kwa furaha aliyokuwa nayo, anamzungusha kwa maswahaba wanamwombea dua. Katika maswahaba waliomwombea dua Hasan ni Umar ibn Khattab. Alimshika yule mtoto Hasan akamwombea dua, akasema Allahumma faqihuhu fi dini wa habibuhu ila nnas, ewe Mwenyezi Mungu mjalie, mpatie faqihi, uzindufu katika dini, au ana ilmu ya fiqhi, au anaijua dini, na umjalie awe ni mtu mwenye kupendwa sana kwa watu. Hasanul Basri. Ndugu zangu, baadhi ya watu, baadhi ya Waislamu, mtoto akizaliwa ima wanampatia majina mabaya, na majina mabaya yamekatazwa. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, khairul asma'i ma humida wa ma ubida, majina mazuri ni yale yenye kuhimidiwa, majina mazuri. Wa ma ubida, abdu fulani, Abdurrahmani, abdu fulani. Alhasil, haya ndio majina mazuri. Wa hasunu asma'akum, Mtume anasema tengenezeni majina yenu mazuri. Fa inna yawma alqiyama tud'auna ala asma'ikum au bi asma'ikum, siku ya kiyama mtaitwa kila mtu kwa majina yenu. Sasa kuna baadhi ya watu mtoto akizaliwa wanaweka mpaka mila zao katika kabila yao, sijui ilete kitu fulani, sio mpaka nyanya yake aje itokee hii tena, lile jina la kimila tu inakuwa ni majina mabaya na athari yake inakuwa ni mbaya. Kama umepatiwa jina baya na wazazi wako, basi badilishe kuanzia leo, kwa sababu athari yake ni mbaya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza majina mabaya. Sasa hii kufuata mila mpaka mtoto amezaliwa unafuata mila, na lingine tena kuwaombea dua watoto. Na kuna mifano tosha katika Qur'an. Katika surati Ibrahima, Nabii Ibrahim anaomba dua, anasema Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati. Nabii Ibrahim anaomba dua, ya Rabbi nijalie mimi nisimamishe swala na watoto wangu pia wasimamishe swala. Je, tunawaombea watoto? Je, tunawafanyia akika watoto wakizaliwa katika suna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama? Katika surati Al-Ahqaf Allah subhanahu wa ta'ala anasema qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati. Anaomba dua, ya Rabbi nipe nguvu, nipe ilham nikushukuru katika neema zako kwangu mimi na wazazi wangu, na unifanyie ile swalaha kwa watoto wangu waongoze. Kati yetu nani anayemwombea mtoto wake akiswali? Ama usia mzuri, mwanangu, shikamana na dini. Wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah sema Nabii Ibrahim na Yakubu anawahusia wanaye, watoto wao, wanangu, shikama, inna Allah astafa lakum ad-dina, Mungu amekuchagulieni dini ya Uislamu, mshikamane na Uislamu, msife hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Hii ni usia na ni mifano tosha. Allah anatuambia sisi, natakikana wazazi mfanye hivyo. Mtoto akizaliwa kwanza adhana, atolewa adhana upande wa masikio ya kulia na afanywe iqama upande wa kushoto, kisha apatiwe jina mzuri, kisha baada ya siku 7 anyolewe nywele na afanyiwe akika, na baadaye aombewe dua. Mama na baba mnawaombea dua watoto wenu, lakini unamlea mtoto maziwa lala, watoto wa digital, baada yake umma unakuja unaharibika. Baada yake yule mtoto anakuwa akikua anakuwa kichwa ngumu. Mmoja ananihadithia anasema kuna wazazi wawili walikuwa hawajui dini. Sasa wamemzaa mtoto kijana, mama anasema huyu mtoto tumpatie jina Musa, baba anasema Firauni. Yaani mtoto apatiwe jina la Firauni, laanatullahi alayhi, wala hajui Firauni ni nani.
Baba anasema Firauni ndo ametajwa sana katika Qur'ani, kwa huyu mtoto tumpatie jina la Firauni. Mama anasema Musa, baba anasema Firauni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukisikia habari za namna hii, sio habari za kuchekesha wala kufurahisha, bali ni musiba, ni hali mbaya ya kuhuzunisha. Sisi watoto badala kuwalea katika tarbiyatul Islami na kufuata suna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafuata culture mbalimbali, nchi za kimagharibi na watu wengine ambao sio Waislamu. Na Mwenyezi Mungu anasema walladhina kafaru yatamatta'una wa yakuluna kama ta'kulu al-an'am, wale waliomkufuru Allah ambaye mnafuata zile culture zao na mila zao na tamaduni zao na vile walivyo, system ya maisha yao nyewe ndio mnaiga. Asema yatamattauna, wanastarehe katika dunia, wayakuluna kama taakulu al-an'am, wanakula kama vile wanyama wanavyokula mbuzi na ng'ombe na kondoo. Wanaru mathiwa lahum, maneno ya Allah Mwenyezi Mungu anasema na moto wa Jahannam ndio mafikio yao. Kwa hiyo ndugu zangu, usia wangu kwamba turudi katika mafundisho na suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika tarbiyatul auladi, katika malezi ya watoto, ili tupate viongozi wazuri, tupate umma bora katika future yao. Basi Hasan al-Basri akalelewa katika Baitu Nubuwa. Tena Ummu Salama alikuwa akimtuma Khaira ihda ala hajatiha, katika haja zake. Basi yule Ummu Salama anabaki na yule mtoto Hasan al-Basri. Akibaki naye yule mtoto analia. Mtoto akishalia, Ummu Salama alikuwa anachukua ile nyonyo anampatia yule mtoto. Basi muarrikhi anasema Abdurrahmani Basha katika kitabu chake anasema yamewahi kutoka maziwa katika zile nyonyo za Ummu Salama ummahatul mu'minina, yule Hasan al-Basri akanyonya. Kwa hiyo kwa mnasaba huo basi Hasan al-Basri amekuwa ni mama wa Ummu Salama. Kwanza yeye ni mu'min, kila mu'min katika ummati Muhammadi wake zake na mtume anakuwa ni mama yako. Kwa ndo maana wakaitwa ummahatul mu'minina. Na amekuwa ni mama yake Ummu Salama katika radhaa, maanake amemnyonyesha, japo ulama ulfuqaha wanasema lazima anyonye mara tano au wengine mara tatu, lakini Ummu Salama amewahi kumnyonyesha Hasan al-Basri. Basi Hasan al-Basri akahifadhi Qur'ani akiwa na umri wa miaka 10 tu. Baada ya kuhifadhi Qur'ani akawa anaenda katika Masjidun Nabawi, msikiti wa Mtume, akasoma hadithi kwa maswahaba wa Mtume. Katika maswahaba waliomfundisha Hasan al-Basri, moja ni Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Abu Musa al-Ash'ari, hawa watu wamemfundisha Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar na Jabir ibn Abdullah na Anas ibn Malik, hawa wote wamemfundisha Hasan al-Basri. Hasan al-Basri alipofikisha umri wa miaka 14 akahama kutoka Madina akaenda zake kule Iraki, katika nchi ya Iraki kule Basra. Basra sahaba wengi walikuwa ni wengi, katika masjidi kuna zile halaka. Basi akaenda kwa Abdullah ibn Abbas akasoma tafsiri ya Qur'an, akasoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akasoma qiraa na akasoma lugha na ghazawati, akawa ni alimu mkubwa. Watu wengi katika tabiina na tabi tabiina wakawa wanakuja kwa Hasan al-Basri wakichukua ilmu, wanakaa anawatolea mauidha au nini, wakisoma kwake Hasan al-Basri. Ndugu zangu, Hasan al-Basri ilimpata fitna. Ile fitna iliyotokea kule Kufa, ilitawaliwa katika daula ya Umawi, ikatawaliwa na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Na Hajjaj alikuwa ni safaku dima, alikuwa ni mtu mwenye kumwaga mwaga damu. Mwenyewe anajitaja Hajjaj ibn Yusuf, anasema ana hasudu, ana hakudu, ana lajuju katika sifa zake. Mimi ni mtu napenda sana kumwaga damu, na mimi ni mtu nina hikidi sana, nina chuki za watu katika moyo wangu, na mimi ni hasudu, ni mtu wa hasadi. Alikuwa anaua pasina sababu Hajjaj ibn Yusuf. Pasina, wakati mwingine anasimama anasema mbele ya watu, inni arakum ru'usakum kathimari, anasema ninaona vichwa vyenu ni kama matunda maembe, wakad ainati, na imeiva, wakad hana qitafuha wa ana sahibuha, na imefikia wakati wa kuchuma hayo maembe, vichwa vya watu binadamu. Anashuka chini, anachukua panga katika majaladi, anakatakata vichwa vya watu. Hajjaj ibn Yusuf.
Sasa Hajjaju baina ya Basra na Kufa amejenga jumba kubwa, akawaita watu waje kufanya sherehe na kuiombea dua kwa baraka. Basi Hasan al-Basri alikuwa ni imamu katika Jamiul Basra, akapata fursa, yeye ni katika watu waliokuwa wanampinga, akawa anazunguka anafanya dawa. Huyu Hajjaj ibn Yusuf ndio Firauni katika umma huu, msikubali mtende katika ile nyumba. Firauni alijenga nyumba, akamwambia waziri wake mkuu Hamana, ambaye jenga nyumba ndefu refu zaidi, nipande niangalie Mungu wa Musa yuko wapi. Kwa huyu ni kama Firauni. Basi mpaka mmoja aliyekuwa anamsikiliza Hasan al-Basri akamwambia, wewe hasibaka ya Aba Said, inakutosha, usimtaje kwamba Hajjaj ibn Yusuf ni Firauni, anaua pasina sababu. Leo asikie unamtaja yeye ni Firauni. Basi habari zikamfikia mpaka Hajjaj ibn Yusuf kwamba Hasan al-Basri amekutaja mbele za watu na msikitini, wewe ni Firauni katika umma huu. Basi Hajjaj ibn Yusuf akawaita wale majaladi na watu katika nyumba yake, akasema yakumu abidun min abidi al-Basra, anasimama mtumwa tu katika watumwa wa Basra, wayaqulu ma yuridu an yaqula fina, na anasema mambo anayotaka kusema kwetu sisi. Wala yujadu ahadu minkum man yarudduhu wala man yunkiru alayhi, wala hapatikani mmoja kati yenu mtu ambaye anayempinga. Asema akaapa Hajjaj ibn Yusuf, la asqainakum bidamihi, nitakunywesheni damu yake. Akatuma wale shurta polisi, nendeni mkamlete. Akaweka panga na wale majallaji. Hasan al-Basri akawa analetwa kwa Hajjaj ibn Yusuf. Hajjaj amesema anataka mkate kichwa, kisha wale watu wake waonyeshe damu yake. Kwa nini wao ni jubana? Anatukana Hajjaj kwamba yeye ni Firauni katika umma huu na hakuna mtu anayempinga. Basi Hasan al-Basri alivyoletwa mbele ya Hajjaj, ameletwa anaingizwa pale, Hajjaji amekaa kwenye kiti, panga liko mbele yake na wale majallaji wako huku. Basi moja katika hajibu wale bodyguard wa Hajjaj ibn Yusuf anasema alivyomuona Hasan al-Basri anaingia katika ile nyumba, mara ghafla kaangalia katika lile panga, akamuona Hasan al-Basri anatikisa katika mdomo wake akizungumza jambo fulani. Basi alivyoenda Hajjaj ibn Yusuf ikampata uoga, akawa anatetemeka, asema huna ya Aba Said, huna, kaa hapa. Ile nia yake iliyokuwa nayo ikawa imedisapia. Kisha akawa anamuuliza mambo ya fiqhi, zaka inakuwaje, swala inakuwaje. Hasan al-Basri anamjibu kadha wa kadha, tena na ushujaa na imani yake thabitu aliyokuwa nayo. Kisha akampatia zawadi, akamwambia toka ya Aba Said, anta sayyidul ulama fi hadhihi al-umma, wewe ndo sayyidul ulama. Basi alivyotoka Hasan al-Basri, yule hajibu yule bodyguard akamfuata, akamwambia ulikuwa unasema nini? Akamwambia pale nilipoingia katika ile rumu yake tu, nimeman alayya kama ja'alta nara bardan wa salaman ala Ibrahima. Dua hiyo Hasan al-Basri anaiomba, asema ya waliya ni'mati, ewe mwenye kumiliki neema yangu ya Allah, wa maladhi inda kurbati, na kimbilio langu wakati wa shida, wakati wa matatizo. Ij'al naqamata, jalia adhabu yake na hasira zake, bardan wa salaman alayya, iwe ni baridi na salama juu yangu, kama ja'alta nara bardan wa salaman ala Ibrahim, kama limejalia moto ukawa ni baridi na salama juu ya Nabii Ibrahim. Hii ndugu zangu inatufundisha atawakkul ala Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasibuhu, na yule anayemtawakali Allah ndo Allah mwenye kumtosheleza. Sasa kila kitu kinaenda biidhnillah, jambo lolote linaenda kwa idhini ya Allah. Mtu asije akakutisha kadha wa kadha, au kaacha ile tawakkul kumtegemea Allah ukamwabudu binadamu kama wewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau kuntum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razakakum kama yarzuqu tayra, mngekuwa mnamtawakali Allah ukweli wa kumtawakali, basi Mwenyezi Mungu angekuruzukuni kama vile anavyoruzuku ndege. Tagdu khimasan wa taruh bitana, ndege asubuhi wanatoka wakiwa na njaa na jioni wanarudi wakiwa wameshiba. Tizama, Hajjaji ana nia ya kumuua, lakini alivyoingia pale akasema ni Allah tu mwenye kutegemea, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasibuhu, na mwenye kumtawakali Allah Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumtosheleza.
Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Na Nabii Ibrahim wakati amerushwa katika moto alisema hasbi Allah, ananitosheleza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu, chukua darsa katika mambo yako, fanya bidii, lakini muweke Allah mbele, muweke Mwenyezi Mungu mbele katika mambo yako. Lakini ukikosa ile tawakul, ndio ile imani inakufa na dunia inakuwa ni mbaya, unapata shida za dunia. Lakini ukimtawakali Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yote yatakuwa ni sahali, mambo yote yatakuwa ni mazuri. Ndugu zangu, tukimalizia, Hasan al-Basri anajulikana kwa hekima zake baligha, anajulikana kwa mauidha. Alikuwa akitoa mauidha. Siku moja watu wanamuuliza, ma sirru zuhudika ya Hasan, ya Aba Saidi, tuambie, mbona unaonekana umetulia, ni siri gani katika zuhudi yako? Alikuwa ni alimu abidu, watu wanamfananisha kama maambia, wengine wanamfananisha kama masahaba, wengine wanamfananisha ulama kama Abdullah ibn Mas'ud. Akaambia, siri yangu katika zuhudi yangu ni mambo manne. Asema, lama alimtu anna Allah mutalli'u alayya fakhashitu fakhiftu an yarani waqi fi al-ma'siyah, nilipoona kwamba Mungu ananiona wakati wote nikaogopa Mwenyezi Mungu asije akaniona nafanya maasi. Walamma alimtu, na nilipojua anna rizqi la yakuluhu ghairi, kwamba riziki yangu hakuna mtu mwingine atakayekula ile riziki yangu. Fatma'anna qalbi, moyo wangu ukawa umetulia. Walamma alimtu anna almauta yantadhiruni fa'amiltu laha fazawatu laha zada, alipojua kwamba kifo kinamsubiri, asema nikafanya yale zada, yani maandalizi ambayo ni ucha Mungu. Na nilipojua kwamba amali yangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba binadamu na majini isipokuwa wapate kuniabudu. Basi faqumtu ala nafsi, amali yake yeye mwenyewe akawa anasimama yeye mwenyewe kwa nafsi yake, bimaana akawa anafanya ibada yeye mwenyewe pasina kutegemea mtu fulani na mtu fulani, akawa akitekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, khamsu salawati. Haya maneno tuyachukue. Siku moja anaulizwa, sifu lana dunia, tuambie dunia na akhira nini maana yake? Asema mfano wa dunia na akhira kamathali al-mashriqi wal-maghribi, ni mfano mashariki na magharibi. Mata izdadta ihdahuma qurba faqad izdadta min al-akhir bu'da. Anasema ukipenda sana dunia, akhira itakuwa mbali na wewe, na ukipenda sana akhira, dunia itakuwa mbali na wewe. Kwa mfano wa dunia na akhira ni mfano wa mashariki na magharibi. Kisha akasema awaluha, akazungumza katika haya maneno asema awaluha al-ana, katika dunia mwanzo wake ni mitihani. Toka mtu anazaliwa ni mitihani na tabu. Wa akhiruha alfanaa, na mwisho katika dunia ni kumalizika. Fi halali ya hisabu, ukichuma halali katika dunia itahesabiwa na Allah. Wa fi haramiha, na katika haramu yake ukila katika dunia iqabu, utaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Man istaghna fiha futina, atakayekuwa ametoshelea, yani ni tajiri katika dunia hii pia ni mtihani. Waman iftakara fiha hazina, na atakuwa ni fakiri katika dunia hii ni huzuni. Nini maana yake? Maana yake hii dunia imejaa mitihani mitupu. Yule mwenye nacho pia ana mtihani wake, yule fakiri ambaye hana miskini ana mtihani, yule ambaye ameoa ni mtihani, yule ambaye anasema mimi nimepata watoto alhamdulillah, kulea watoto pia ni mtihani. Hii ndio maisha ya dunia. Fafiru ila Allah, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu anasema kwamba mimi na happiness katika dunia. Wewe kama unafanya biashara, pia biashara kuna mitihani yake. Sio kwamba kila wakati ni faida faida na raha. Kuna mitihani, kuna huzuni katika hii dunia, kuna maradhi, kuna kifo. Alhasil, hii dunia imejaa ni mitihani kila kitu, kila aina, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanabilukum bisharri wal khairi fitna, na nitakujaribuni, nitakupatieni mitihani kutokamana na khairi na shari ni fitna. Bimaana yule mwenye nacho ni mtihani, yule ana maradhi ni mtihani, yule amekosa fukara ni mtihani. Solution ndugu zangu, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tushikamane na suna na Qur'ani za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isije swala inakupita eti unatafuta maisha, unatafuta pesa, na riski mwenye kukuruzuku ni Allah, na ile swala ni ya Mwenyezi Mungu. Mpaka wengine swalatul fajr haswali, anaamka mapema saa 11 anaenda kazini.
Na mara nyingine akiambiwa na bosi lazima ufike saa 2 asubuhi, anafika mapema on time. Lakini Allah anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, swala imekuwa kwa mu'minina ni wajibu mawquta, kila swala ina wakati wake. Salatul fajri unaiswali saa 2 asubuhi, adhuhuri unaiswali saa 9, asiri unaiswali saa 11. Wewe unaswali vile unavyotaka, lakini ukiambiwa na bosi lazima ufike saa 2 kazini, unafika on time. Bimaana mambo ya Allah unayapuza, tunasema si lolote si chochote, upuzi mtupu. Kumbe ndo unazidi kupata shida na matatizo katika dunia hii. Ndugu zangu, turudi katika Qur'anul Karim, katika kitabu cha Allah, na turudi katika suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Saadatul abadiya, furaha ya kudumu. Hii dunia ni mitihani mitupu. Furaha ya kudumu iko katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wataishi milele katika janna, hakuna maradhi katika janna, hakuna tabu wala kuna njaa wala hakuna kifo. Allah subhanahu wa ta'ala, ninamwomba mimi na nyinyi atuingize katika janna yake. Mwenyezi Mungu atujalie katika dunia hii tushikamane na Qur'anul Karim na tushikamane na suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wenye kutekeleza swala tano kwa wakati wake. Mwenyezi Mungu atuweke mbali na vitendo vya shetani laanatullahi alayhi. Mwenyezi Mungu awalee watoto wetu katika tarbiyatul Islam. Mwisho ndugu zangu, Hasan al-Basri amekufa akiwa zaidi ya miaka 80, siku ya Ijumaa ndio amekufa kama leo. Yeye alikuwa ni imamu Jamiatul Basra. Wanasema ulama, swalatul asr, msikiti ule hakuna hata mtu mmoja aliyoswali. Watu wote swalatul asr imeswaliwa makaburini, watu wote wameenda kumzika nani? Hasanul Basri. Watu wengi, ulufu minan nas, tauni mzima hakuna, toka msikiti unajengwa watu hawakuswali pale swalatul asr, wote wameswalia makaburi wakienda kumswalia swalatu janaza na kumzika imamu wao Hasan al-Basri rahimahullah. Mwenyezi Mungu atufananishe na watu wema kama hawa. Mwenyezi Mungu atufufue na wao siku ya Kiyama na watu wema kama hawa, atuweke katika jannati firdaus wa riyadhiha pamoja na wao na pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu yaghfir lakum wa huwal barikul karim. Alayhi wasallam. Maashara sada, waqiftu huna ladaykum wa amkuku fil makani la bula alayya wa alaykum an nashkuru Allah azza wa jalla. Faya ayuha almu'minuna alkiram, udhkuru ayati llahi yaqulu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين خصوصا منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وانتبه تبين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم عز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم كلنا هالك إلا من نجيته وكلنا فقير إلا من أغنيته برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، وأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين.
Allahu akbar.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Allahu akbar.
سمع الله لمن حمده.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.